Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji, nikukaribishe ndani ya chumba cha siri. Tupo tayari tena kuendelea kumtumikia Mungu ndani ya chumba cha siri. Ninaamini pia na wewe uko tayari, Mungu aseme na wewe kupitia sisi. Kama kawaida yetu, huwa tuanzi pasipo kumshirikisha yeye Mungu ambaye ametupa kibali kuwepo ndani ya chumba cha siri. Twende mbele za Mungu tuombe, na wewe pia omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, tuko mbele zako Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya kibali hiki uliotupa kuwepo ndani ya chumba cha siri tena. Tunakushukuru kwa ajili ya huyo mtazamaji, kwa sababu kuna mahali unaenda kusema naye e Bwana, kuna mahali unaenda kumfinyaga tena kupitia sisi e Mungu, ama kupitia somo hili ambalo umeliandaa. Damu yako takatifu Yesu Kristo ikapate kutufunika, ifunike pia na mtazamaji. Tunakataa mashambulizi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Tunakataa vita aina yoyote ile inayozuia mtazamaji kusikiliza hili somo. Tunakataa upinzani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai. Asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa e Bwana, endelea kusema nasi. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wetu, kiongozi wetu, tunakukaribisha mahali hapa utuongoze katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amina.
Amen.
Barikiwe.
Amina. Barikiwa sana, karibu sana ndani ya chumba cha siri.
Barikiwe sana. Amina.
Karibu.
Asante.
Asante mpatie mtazamaji andiko la ufunguzi, lakini pia somo la leo jipya linasemaje?
Andiko la ufunguzi. Okay. Andiko letu la ufunguzi ya Irene linasema iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu.
Ndio.
Siku zote huwa napenda kusema na nitaendelea kulisema, kutenda neno ni maisha. Ukilitenda neno ni maisha, lakini usipolitenda utakutana na vuta ni kuvute nyingi, yani utajikuta unaanguka mahali ambapo hata hukutarajia kuanguka kwa sababu ya kutotenda neno.
Amen.
Sababu neno ni mwongozo, neno ni dira, neno ni mtazamo wetu kwenye yeah.
Kabisa. Neno ni chakula cha kiroho. Neno linalisha moyo ama linalisha nafsi yako.
Yeah.
Amen.
Kwa hiyo kutenda neno ni kitu very very important katika maisha ya mwamini awaye yote.
Asante sana. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo Irene la kichwa kinasema umuhimu wa tohara ya moyo.
Umuhimu wa tohara ya moyo.
Tohara ya moyo. Moyo huu
Mtazamaji, umesikia hiyo? Umuhimu wa tohara ya moyo.
ya moyo. Moyo unahitaji, kuna kitu unakihitaji, yani kama ambavyo tusiende huko, wewe kwenye maandiko utatusomea na tutapata kitu.
Sikia vizuri hapo. Sawa.
Tohara ni kuondolewa uchafu.
Ndiyo. Ni kuondolewa uchafu ndani ya moyo.
Ukitahiriwa unaondolewa uchafu. Ina maana tohara ni kuondolewa uchafu. Kwa nini uchafu? Uchafu uko wapi? Sisi tunajua labda kutahiri kibinadamu, lakini Mungu hapa anataka tutahiriwe kiroho. Tukitembea kwenye maandiko tutajua anataka tufanye nini, tuseme kitu gani, au anataka tuelewe kitu gani.
Sasa. Sasa neno linatoka
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tafuta Kumbukumbu 30 mstari wa 6. Kumbukumbu 30 mstari wa 6.
Kumbukumbu 30. Neno Mungu nasema Bwana.
Naomba uisome taratibu kwa mapause kusudi mtazamaji aisikie kwa ule.
Sawa sawa sawa. Mstari mmoja tu. Mstari wa 6 tu. Neno la Mungu linasema hivi katika Kumbukumbu la Torati sura ya 30 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atafanya nini?
Atautahiri moyo wako.
Ina maana huu moyo wako kuna kitu uko nacho ambacho hakijakaa sawa, mpaka Bwana aje kuutairi. Ina maana kuna something wrong hapo kwenye huo moyo, na huo moyo unatairiwa ili umpende nani? Bwana
Mpende Bwana Mungu wako.
na nani?
Umpende Bwana Mungu wako. Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote upate kuwa hai.
Ili Ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa kila kitu na upate kuwa hai. Na kaongelea mpaka na hebu isome vizuri, irudie tena.
Anasema hivi, Bwana Mungu wako atakutahiri moyo wako na moyo wa uzao wako ili
Ndio point nilikuwa naitaka. Atakutahiri moyo wako na moyo wa uzao wako. Ina maana ni wewe pamoja na uzao wako unatahiriwa. Kwa nini unatahiriwa? Ili ufanye nini? Tusome.
Tumeona inatokelea wapi hapa? Uzao wako ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote Upate kuwa hai.
Amina. Amina. Umeelewa kwa nini tunatahiriwa moyo? Ni umpende Mungu na upate kuwa hai.
wako kwa moyo wako wote
Ina maana kama moyo haujatahiriwa ni hatari kubwa, kumpenda Mungu hakutakuwepo. Na kama hujampenda Mungu huwezi kunipenda mimi au huwezi kumpenda mwanadamu ambaye Mungu ametupa.
Hapo anaweza kumwambia mtazamaji, Mungu anatuongelesha kwa fumbo kali sana kwenye haya maandiko. Habari ya kutahiriwa moyo ni habari kwamba wewe umtafute Yesu, umpokee kwa moyo mmoja na uwe tayari kufinyangwa tena, kuacha tabia. Yaani kutahiriwa ni habari ya kusafishwa, habari ya kuondolewa kitu kibaya ama ngozi chafu ambayo haifai, au ni kitu ambacho unacho. Yaani sijui nisemeje. Tunarudi kwenye habari ya kutahiriwa katika hali ya mwili. Natolea mfano.
Kabla ya kutolea mfano, unakotaka kwenda, naomba nisome Yeremia 4:4. Naomba nisome Yeremia 4:4.
Ushaguna nataka kuelekea wapi? Sawa, karibu sana.
Naomba nisome Yeremia 4:4. Maandiko yanasema, jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
Halo.
Tumemsikia Yeremia.
Tumemsikia Yeremia. Sasa ukiangalia habari ya kutahiriwa, huyu mtu ama huyu mwanamume ambaye anakuja alafu akaja akatahiriwa, nataka nirudi katika hali ya mwili sasa.
Ndiyo. Yes.
Wakati anazaliwa, yani aliumbwa akiwa na hiyo ngozi.
Ndiyo.
Si umeelewa? Kwa hiyo inakuja kutolewa huku akiwa amezaliwa huku nje. Lakini mimi naweza kusema hivi, hapo tumeambiwa tutahiriwe mioyo yetu hadi na watoto wetu au na uzao wetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nachosema, kumbe tukiwa kuna vitu ambavyo tumezaliwa navyo kama huyu mwanaume alivyozaliwa naye, hii ngozi ambayo inakuja kutolewa baadaye. Tumezaliwa si nisemeje, na maroho ya kurithi.
Yes.
Naweza kaa labda baba yangu alikuwa, natoa mfano, labda alikuwa baba yangu alikuwa ni muuaji, ana roho ndani yake ni ya kuua, si umenielewa? Anavyonizaa mimi, kumbe namkini na mimi nichukue hiyo roho kutoka kwa baba na mimi naimiliki pasipo hata mimi mwenyewe kujua. Inapofikia umri fulani, hiyo roho itajitokeza kwa sababu tayari ilikuwepo ndani. Kwa hiyo inasubiri wakati fulani nipate nikue ama nipate nguvu ya kuweza, kwa sababu ukiwa mdogo hutaweza kuchukua yani wazo au akili ama ile nguvu kuchukua kile kitu cha kumuua mtu, huwezi, kwa sababu bado ni mdogo. Kwa hiyo hiyo roho imekaa imetulia, inapofika umri fulani kwamba huyu sasa anaweza sasa hivi, inajitokeza, inaanza kufanya kazi ndani ya yule mtu.
Inasubiri. Yeah.
Ndivyo ilivyo hapa sasa. Nasema hili tunazungumzia sana ni habari ya roho. Ndio maana naambia mtazamaji hapa ni fumbo kali sana ambaye yani usipokuwa makini unaweza usielewe kitu ambacho Mungu anatusemesha hapa kwenye haya maandiko. Ni kutahiriwa moyo, ni kuondolewa uchafu, ama ni kuondolewa roho ya wizi iliyoko ndani ya huyo mtu, ama kuondolewa roho ya ulevi iliyoko ndani ya huyo mtu, kuondolewa roho mbaya, kwa sababu kuna roho mbaya ambayo inaua hadi maisha yako pasipo mwenyewe kujua kama ni unaua maisha yako, kwa sababu yule ambao unategemea labda yamkini Mungu anamtumia kwa ajili ya kukuinua, kukupeleka sehemu nyingine, Mungu amemtumia tu kwa ajili ya duka lake, kwa ajili ya usimame pale kwenye duka. Unaposimama pale na Mungu anaachilia baraka leo na kesho nawe unakuwa na duka lake, lakini ndani yako kwa sababu tu una roho ya wizi unaiba, alafu unafukuzwa kabla hata zile baraka zijakufikia, au kabla ule muda ambao Mungu anasema ikifikia muda fulani hivi na mimi nitaachilia baraka, na wewe hutaweza tena kusimama kwenye hili duka, utasimama kwenye duka la kwako binafsi. Huyu Mungu atamletea mtu mwingine ataendelea kufanya biashara, lakini wewe tayari ukishafikia hapo umeshakuwa, umeshaelewa biashara inaendeleaje, inafanyaje, Mungu anasema na mimi nitakupatia mtaji, utasimama na wewe kwa sababu tayari umejifundisha, lakini Mungu amekusaidia kupitia huyu bosi wako. Lakini sasa ukiwa na roho ya wizi ndani, yani wewe moyo wako unasema nitaiba tu, nitaiba tu, nafikiri kwamba ni mafanikio, kumbe si mafanikio, kumbe unaiba, umejiua mwenyewe pasipo mwenyewe kujua, kwa sababu mafanikio tayari umeshaua, kwa sababu unajua kitu cha wizi wala huwezi kusonga naye mbali, na mwisho wa siku lazima utakamatwa tu.
Akidumu.
Ndio kama ile kuna kipindi fulani nilitolea mfano, kuna mtu aliajiri wafanyakazi, anauza tuseme nini hardware, kwa sababu unakuta mbao, misumari, nini nini nini, lakini watu wote ajitokeza mmoja akaambukiza wenzake sumu ama ile roho ya wizi kwamba jamani, anahamasisha wewe hapa tuibiane ili tujenge. Mwisho wa siku alifanikiwa kujenga, lakini mwisho wa siku mali zile zikarudi kwa wenyewe. Nyumba zikaanza kuuzwa tena. Kwa hiyo unakuta ni kitu, ni roho. Lakini ungeenda tu kiumoyo kwa kumuomba Mungu, kumwambia Mungu nisaidie. Yamkini ungezungumza na yule bosi wako, amwambia bwana, mimi huwa unanikata mshahara kidogo kidogo, iwe unanipa mbao, unanipa msumari, unanipa nani, na mimi simamishe kidogo kidogo, hata ndani ya miaka mingapi.
Nataka kusimamisha cha kwangu.
Yaani kile kinakuwa kimejaa baraka, kwa sababu Mungu atafungulia baraka nyingi hivi. Lakini za kuiba hakuna baraka hata moja.
Amina. Bwana asifiwe.
Naomba niishie kwanza hapo, maana naongea sana.
Unaongea sana, sio uongo. Bora umejijua. Bwana asifiwe.
Amina.
Tumesoma Kumbukumbu 30:6, tukaambiwa Bwana kutahiri mioyo yetu. Tumesoma Yeremia 4:4, tukaambiwa tujitahiri kwa Bwana ili aziondoe hizo takataka, huo uchafu.
Ndio.
Warumi 2:29 inasema, Warumi 2:29 inasema, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa maelezo uliotuambia hayo, ili andiko linaweza likajazia hapo.
Amen. Nikajazilizia pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayemiliki moyo wa Irene, anayemiliki moyo wako ndiye kaekeza cha kwake. Anayemiliki moyo wako. Sasa tuna Mungu, tuna shetani katika maisha tulionayo. Watu wa Mungu, anayemiliki moyo wako ndiyo kawekeza cha kwake.
Sijakuelewa hapo. Ni Mungu.
Sasa tuna Mungu, tuna shetani. Ni nani anamiliki moyo?
Hatujaendelea kumkabidhi yeye au hatujaendelea kujikabidhi kwake, labda mwingine umeendelea kujikabidhi kwenye madhabahu mengine au sijakuelewa hapo.
Yani ninachotaka uelewe, anayemiliki moyo wako ndiye kawekeza cha kwake. Sasa swali langu kwa mtazamaji, ni nani anayemiliki moyo wake? Ni Mungu au ni shetani? Kwa sababu kuna power hizi mbili, kuna power of God na power ya adui. Anayemiliki moyo wako ndiye kawekeza cha kwake. Jiulize, ni Mungu au ni shetani?
Sasa sijajua kwamba yeye amemilikiwa kwenye kitu gani, kwa sababu kila mtu ana uteka wake au ana jinsi alivyomilikiwa.
Ana uteka wake.
Ni kama vile tukisoma Isaya 42 pale, Isaya 42 mstari wa 22 inasemaje? Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kwa hiyo sasa sijajua huyu ametekwa wapi au ameibiwa wapi, ametekwa wapi, kwa sababu kama nilivyoongelea habari ya wizi, labda moyo wake kuna mahali umetekwa ukapelekwa kwenye habari ya wizi, lakini huyu mwingine moyo wake umetekwa umepelekwa kwenye habari ya roho mbaya tu.
Ndio.
Yani si mwizi, haibi wala huwezi kumkuta anafanya matendo mabaya, lakini ndani ya moyo yani ni roho mbaya ambaye ina
Ina maana huyu anamilikiwa na shetani. Kwa sababu gani? Tumeambiwa tohara ya Kumbukumbu 30:6 ikae sana kwenye mindset yetu. Imetuambia unatahiriwa ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Wote.
Unaona? Sasa kama kuna chuki ndani yako, ina maana wewe bado moyo wako haujatahiriwa
Ehe. Kwa sababu tunasema sasa huyu wa namna hii ina maana hajamilikiwa yani na Mungu, amemilikiwa na shetani.
na Mungu, anamilikiwa na shetani. Yes.
Ili aweze kutoka,
Na shetani ndo kawekeza kile cha kwake.
ili aweze kutoka awe tayari Mungu amhudumie, atairiwe moyo wake kama tulivyoambiwa hapa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kutairiwa moyo ni kuacha ile roho mbaya aliyoibeba, ule wizi ambao umeibeba.
Chochote kile ambacho umekiweka, umekificha.
Ehe.
Yaani kama unajisikia huku ndani kuna vitu ni hukumu, ni kitu gani nini, ujue kuna namna moyo huwa hujatahiriwa. Lakini ukiwa na free heart, jua moyo umetahiriwa. Na kingine Irene, kama ni Mungu ambaye anaumiliki moyo wako, mtembeo wako utakuwa ni mzuri.
Ndio.
Kama ni Mungu.
anayeumiliki moyo wako na ameutaili moyo wako, lazima uwe na mtembeo mzuri. Lakini kama ni shetani, lazima uwe na mtembeo ambao sio mzuri na ambao hauwezi kumpendeza Mungu.
Sio mzuri. Kwa sababu ndani yako utasikia maelekezo, utasikia kupewa onyo unavyotaka kufanya kitu ambacho kwamba hapana, si hivi.
Ya, na utalifanyia kazi, usifanye hivyo. Kwani leo mbona unaongea taratibu sana? Ni somo?
Sauti mbona nene sana jamani?
Aisee, umeniogopesha.
Halo. Kwa sababu kuna yani lisomo yani lina kuna watu ambao tunawajua, wanajua kabisa huyu yani amemilikiwa na shetani kwa roho hii au kwa makusudi haya anayefanya au kwa kufanyia mwenziwe hivi, ina maana ndani yake moja kwa moja anajua kabisa ni roho ya kishetani ndani yake, lakini unamuonea huruma, unatamani hata umwelekeze afuate njia inayompendeza Mungu ili moyo wake utairiwa au moyo wake utengenezwe au moyo wake ufinyangwe tena kwa upya, aachane na hizi tabia.
Linatugonga.
Haiwezi kukuelewa mwisho wa siku, sio rahisi.
Sio rahisi, sio rahisi.
Kwa hiyo yani
Mimi hapo ndo huwa nasema Yesu asirudi, atukute, yani asirudi mapema ili watu wote tukae vizuri, tukae vizuri.
kote tumetengenezwa.
Akute yani naomba, huwa ni sala yangu, asirudi mapema ili watu wote tukae kwenye laini. Wewe unalionaje hili?
Amina, tuendelee.
Au unataka arudi mapema? Akirudi mapema Irene tutakuwa bado.
Sidhani kama sijui, lakini Mungu atusaidie ili tuseme tuwe na njia moja hivi.
Linawezekana.
Inawezekana.
Linawezekana.
Amina.
Mungu wetu ni mwaminifu sana.
Amen.
Unajua anatupenda na kutuwazia mawazo ya mema.
Amen.
Sasa sisi wenyewe ndo tunajitoa kwenye ule upendo na kwenye yale mawazo mazuri. Yaani wewe umesimama kiwewe, sio na Mungu, sio yani ni wewe, mimi, mimi, mimi mwamba, hakuna atakaye. No, Mungu kwanza ndo kila kitu kwenye maisha yetu.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima tufuate yale. Hebu itafute Mathayo 15:19. Mathayo 15:19. Mitembeo yetu Irene haitakuwa mizuri kama hatutasikia ndani hukumu za yale mambo ambayo hayajakaa sawa. Unajua mioyo inatuhukumu.
Kabisa.
Moyo lazima, usipohukumiwa na moyo, yani wewe kuna something wrong kwenye maisha yako. Umeiona?
Mathayo 15 mstari wa 19. Neno Mungu nasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, usherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Moyoni hutoka nini?
Kama tulivyotajiwa hapa, hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, usherati, wivi, ushuhuda wa uongo kwenye moyo.
Ndio, hutoka nini? Vimejificha kwenye nini? Huo moyo ambao hujafanya nini? Haujatailiwa.
Hujatahiriwa,
Lakini kama umetailiwa moyo, haviwezi kuwepo hivyo vitu.
haiwezi kuwepo.
Haviwepo. Yani utajikuta uko kwenye mtembeo wa kimungu. Sasa leo maombi yetu ni mioyo yetu itailiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na je, na Amina, nataka kuuliza labda swali pale, yani tuko tayari
Kutailiwa mioyo. Tuko tayari. Tuko tayari.
Au huyu mwingine mtazamaji yuko tayari?
Lazima awe tayari kwa sababu Yesu anakaribia kurudi.
Kwa sababu hapo anakuambia cha kwanza, yani tunatolea mfano labda katika hivi vilivyo tuviona katika macho ya nyama.
Anakukutaje?
Mungu anakuambia wewe, au labda tabia yake inatokana na anapokunywa pombe kuna roho inajitokeza ndani yake. Anafanya vile ambavyo Mungu havimpendezi Mungu pamoja na wanadamu. Asipompendeza mwanadamu na Mungu hampendezi. Lakini sasa anaambiwa basi acha pombe. Yaani ukiacha pombe, kwa sababu msingi wa uharibifu unaanzia kwenye pombe.
Yeah.
Kwa hiyo acha hii pombe, kwa sababu usipoinywa pombe hutaweza kufanya kile kitu ambacho unakifanya lakini hayuko tayari.
Unakifanya ambacho ni chukizo mbele za Mungu.
Lakini unaweza kujikuta saa hiyo labda Mungu amemsemesha kwa namna yoyote ambaye anajua Mungu, yani hata kwa njia ndoto, kwa namna yoyote, lakini amemsemesha pia kupitia mwanadamu. Ah, bwana mimi mbona ungepata neema fanyaje? Ungeacha hii pombe.
Yeah.
Achana naye. Kwa sababu hata yule naye mshauri unaweza kana yeye pia anakunywa, lakini si yani
Yeah. Sio kama huyo.
Mimi naona baba ungepunguza, ungeacha kabisa. Wataitikia ah, niko tayari, lakini ndani yake moyo hujawa tayari kuachilia. Yani moyo wake haujaachilia, yani
Ugumu wa mioyo, ugumu wa mioyo.
Si nisemeje hapo?
Sema tupone.
Yani tusemeje? Si niseme, tuseme ubishi,
Ugumu wa moyo.
Ugumu.
Sasa ugumu unaambatana na ubishi ndani yake, sababu
Usiweke ubishi, ugumu wa moyo, moyo kuwa mgumu, auambiliki, ausikii chochote, hautaki kupokea chochote.
ugumu wa moyo
Tusipotahiriwa moyo, hata mafundisho yanayokuja Irene, hatuko ready kuyapokea, yanapitiliza.
yanapitiliza.
Unalisikia tu fundisho linakuja na linapita, unaona kabisa kuna kupokea, lakini
Kwa sababu unaweza kukuta kweli watu wako kwenye mikusanyiko Kwa sababu kuna kama huyu mtumishi ambaye tunamjua, anakuta watu wengi zaidi ya watu sio elfu ngapi pale pale, yani utakuta pale si wote ambayo kweli mioyo imetahiriwa. Mtu ameenda pale, lakini ndani yake ana wizi, ndani yake ni muuaji, ndani yake yani ana roho zimezibebelea, lakini unachokifundishwa pale mbele pale, yani unaona shabikia wow, unaanza kuomba lakini ukitoka umeishikilia tu, hutaki kuiachilia, umeishikilia tu.
roho ile
Mtu anamna hiyo anatakiwa asaidie.
unacho, ndio roho mbaya umeibeba, unayo.
Mtu anamna hiyo anatakiwa asaidiweje?
Unajua tumeambiwa ombeni bila kukoma, lazima tuendelee kuomba, kuwaombea. Yesu mwenyewe ametuambia njooni kwangu nyinyi nyote. Hiyo ndo mizigo ambayo Yesu anaitaka Irene.
Njooni kwangu nyewe tumesumbukana wenyewe kulemewa na mizigo.
Nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Sasa ajue kama ana mzigo. Ajue kama ana mzigo. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa na chuki, ana roho mbaya, haioni kama ni mzigo. Mwingine anaweza kawa hana msamaha ndani yake, haoni kama ni mzigo. Ajue, yani roho ya utambuzi, roho ya kuelewa iumbike ndani yetu ili tujue huu ni mzigo ambao natakiwa niupeleke kwa Yesu. Sio wa kukaa nao mimi. Nina chuki ndani yangu, nazipeleka kwa Yesu.
Na awe tayari kuachilia.
Awe tayari.
Sababu sio kwamba wanaenda, mtu anaenda kwenye maombi kwa ajili ya tena mimi 1 2 3, lakini hayuko tayari kuachilia ule mzigo.
Na Mungu na shetani wananyang'anyana.
Anaenda alafu anarudi nao.
Shetani naye anatafuta kuvuta kwake. Upo hapo Irene?
Nipo.
Naomba nisome Yeremia 17:9. Maandiko yanasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Narudia, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote tulivyo navyo kwenye maisha ambayo Mungu ametupa. Una macho, una kidomo, una pua, una nini, lakini amesema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Irene, moyo wangu hapa unaweza kuujua, unawaza nini hapa?
Asiwezi kujua.
Tunacheka wote, lakini kumbe natamani kusema huyu dada mimi natamani hata asingekuwepo hapa.
Moyoni kuna kitu.
Ndio moyo ulivyo.
Umekaa.
Mmekaa unajiona mko kundi moja, mmekaa mnashare, mnafanya, lakini ungejua kitu anachokuwazia hatari.
Hatari.
Anatamani yani dakika hiyo usingekuwepo hapa duniani. Ndio moyo ulivyo. Sasa huu moyo lazima utailiwe ili umpende Mungu. Ina maana Irene, ukishampenda Mungu utanipenda mimi automatic. Utampenda yule automatic, utampenda adui automatic, kwa sababu umekutana na uelewa wa kile ambacho Mungu anakitaka.
Kwa sababu Mungu ni roho, hatumuoni katika macho ya nyama. Lakini kwa sisi ambao tunaona katika macho ya nyama, atakuwa tufanyiane mazuri.
Yes.
Tusipofanyiana mazuri, ina maana kwamba wewe kwa Mungu wako, si nisema unanifanyia mazuri mimi, ina maana nimemfanyia Mungu wako mazuri. Kwa sababu huwezi kusema unanifanyia mimi mabaya, unataka kufanyia Mungu mazuri yupi? Unamwonaje?
Unampenda Mungu alafu mimi unanichukia.
Sasa unampenda usiyemuona.
Hey, mbingu gani unampenda Mungu usiyemuona, lakini wewe unayeniona unajua Irene, sisi ndo tumejitengenezea ugumu wa maisha.
Alafu mimi
Yaani haya maisha tulionayo, hizi changamoto tunaweza kukutana ni sisi wenyewe. Yaani hakuna mchawi, wachawi ni sisi wenyewe. Huwezi kusema unampenda Mungu alafu kanichukia mimi, Mungu akakuelewa.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unasema nampenda Mungu, umeokoka, hata familia yenu hata mmoja muelewani.
Sasa Mungu hapo anakuelewa.
Na ndugu yako muelewani.
Mungu anakuelewa. Wakati Mungu akwambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, Wewe unachagua kuwa na amani naye.
Au sasa kabisa.
Irene, hapa pana kazi kwenye moyo huku. Na alafu tukumbuke kitu kingine. Mungu anakutana na sisi kwenye Hakutani na sisi mahali pengine.
Kwenye moyo.
Sasa huo moyo uliochafuliwa sana. Kwani Irene, watu wangapi tunaomba? Si wengi. Mungu anajibu. Utasikia mimi nimeomba sana, nimefanya nini sana, nimefanya nini sana. Kwa nini Mungu ajibu? Chunguza moyo. Chunguza moyo, umejaza nini, umeweka nini?
Kuna kitu. Na mwisho wa siku Kuna shuku, yani ndio maana unakuta mtu anahangaika moyoni.
Una hasira za miaka 40 umezibebelea. Una wivu wa miaka 20 umeubebelea.
Unakuta unatembea na watumishi karibia 20, unaenda huko na bishauri kuja kutoka sema Mungu naona asikii, unarudi kwa waganga wa kienyeji, alafu yani unajivuruga,
Unajivuruga, unajiharibu.
Kumbe wewe mwenyewe hujapatengeneza hapo.
Hujajua ndani mwako kuna taka kukaeje. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yakatuambia linda sana moyo wako. Kwani Mungu akujua kama tuna hela? Kwani akutuambia tulinde hela? Kwani akutuambia linda sana mke wako?
Sababu kila kitu kinaanzia moyoni.
Linda sana mume wako. Linda nyumba yako. Mbona hajasema?
Moyo tena ni kitu ambacho ni kidogo. Kwa nini kusema linda sana mwili wako? Kwa sababu moyo uko huku ni kitu kidogo. Wanasema moyo wa mtu ni kama kunja ngumi, kunja ngumi. Moyo wako unalingana kama hiyo ngumi. Hata mtoto mchanga akizaliwa wanasema moyo unalingana Sasa moyo ni kitu kidogo kiko.
na ngumi yake.
Kwa nini Mungu anasema linda sana moyo wako? Ndiko zitokako chemchemi za uzima. Chemchemi unajua maana yake ni nini?
Chemchemi. Malizia.
Ni furaha, ni amani, ni utulivu na kicheko. Linda sana moyo wako kuliko vyote. Irene, una nyumba hii hutaki kuilinda kama unavyotakiwa kulinda moyo. Una mume hutaki kumlinda kama unavyotakiwa kulinda moyo. Una watoto hutaki kuwalinda kama unavyotakiwa kulinda moyo. Ndio maana Mungu amesema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Huko ndiko zitokako chemichemi za uzima, yani furaha, amani, kicheko, utulivu ndio vinatoka kwenye Bwana asifiwe.
afya. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Moyo safi ndio Mungu anaoutaka. Kwenye Mathayo tumeambiwa heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani?
Mungu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Yeremia anatuambia nimekupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Kwa sababu Mungu katuweka duniani. Aliyechafua mioyo yetu nani? Mwanzo umetuambia vizuri kwamba nimezaliwa kwenye hiyo familia. Familia ilikuwa na mambo ya asili. Unaona eh? Ilikuwa na mambo ya asili. Lakini sasa katika
Kugeukaje kuwa Mzabibu mwitu ni roho ambazo unakuta umezaliwa umezibebelea na kuja kujitokeza Ukubwani.
mzabibu mwitu? ukubwani.
Lakini Mungu hapo alikuzaa ukiwa mzuri.
ukiwa mzuri,
Kumbe hizi roho zinakuja. Kwa mfano unaona baba yako, unajua yani tunaishi kama kuna kurithi mazoea eh?
Yeah.
Kwa hiyo kile ambacho nakuta babako anaishi nayo au anakiishi na wewe unataka kukiishi, unapita mle mle.
unapita mle mle,
Kwa hiyo ndio maana unaweza kujikuta umezaliwa babako ni mkulima, mfugaji nini, na wewe unajikuta na wewe huko mle mle, na mimi ni mfugaji na mimi ni mkulima. Kwa hiyo unazaliwa, yani kuna vitu ambavyo unavirithi. Sasa kama tunaweza kuvirithi vinajitokeza katika hali ya mwili, ndivyo vinaanzia rohoni, havianzi katika hali ya mwili, vinaanzia rohoni. Ndipo hapo sasa kwamba mimi nimekuumba moja mbili, ndio maana hilo swali hapo sasa. Inakuwaje Hizi roho
unageukaje? Nimekuleta mimi, wewe ni katoto kachanga kazuri,
Mjomba alikuwa mwizi, bibi ilikuwa si nini, shangazi yako si ilikuwa nini, si nini, mama yako ilikuwaje? Yaani hizo roho zote zikitoka kwa mjomba, kwa shangazi, kwa bibi, kwa babu, nakuja kwa baba, nakuja kwa mama, hizo roho zote zikijitokeza kwa huyu huyu, zote zikakualimia, yani hutakuwa mtu mzuri.
Mtu mmoja alinipigia simu akawa analalamika juu ya ndugu yake. Akasema, mama, ndugu yangu amekuwa na vitu ambavyo hata tuvielewi, hatufanye nini, hatuvielewi. Nikamwambia shida ni nini? Akasema mimi mama hata sielewi. Lakini katika kuongea akajikuta anasema, unajua amepewa jina la shangazi. Sasa amepewa jina la shangazi na shangazi yetu yule, yani kwa tabia alizonazo ndo tunachokiona kwa huyu. Kwa hiyo Yes.
Na maana amerithi. Kazibeba.
Kazibeba. Anasema ana jina la shangazi. Kwa hiyo sijui tunawezaje kumsaidia kama Mungu hajawahi kushindwa na jambo. Kwa hiyo hicho unachokiongea
Ni kuvua.
Naiona hiyo nani. Yaani haoni hata haja ya kuolewa, haoni hata haja ya kufanya nini, yaani yeye anarukaruka tu. Kwa hiyo ikampa tabu kweli. Kwa hiyo Mungu
Kwa sababu unaweza kukuta shangazi hakuolewa, shangazi labda alizaa nyumbani au hakuzaa kabisa. Shangazi hakusoma au alishia njiani. Kwa hiyo unapobebesha ile jina Sasa shida ya watu ambao sisi, yule mrithisha jina hana kosa.
unabeba na kila kitu.
Kosa zinakuja kwa huyu ambaye unamrithisha. Yaani mimi na akili zangu naelewa kabisa huyu namrithisha jina la fulani. Na najua kabisa fulani alikuwa kuna moja mbili tatu.
Okay.
Uelewa wa rohoni pale inakuwa hamna.
Irene, hatujui.
Kwa hiyo kumbe ni kuvua ile agano.
Yeah.
Wewe sikiliza, wewe shangazi, uje hapo kuna ulazima gani siku hizi? Mimi natamani
Kumpa jina la huyo. Okay, umeshataka kumpa basi. Nazivua tabia za shangazi kwa jina la Yesu. Wewe unachukua jina Hilda, haya wewe ni Hilda, lakini hakuna tabia ya shangazi Hilda itakayokufuatilia.
Kwa sababu jina limebeba taarifa yote ya huyo mtu.
Ndio, ndio.
Ni kama vile nguo, kama mimi nguo niloivaa hapa ina taarifa yote ya kwangu mimi hapa. Anapochukua nguo mtu yani kwa ajili ya kunifanyia vibaya, yani mtu akitaka kunifanyia vibaya, akichukua ile nguo amefanikiwa kila kitu.
Ngoja nikwambie.
Kwa sababu nguo hii ina taarifa yote ya maisha yangu.
Umeniambia nguo, nimekumbuka kitu. Kuna mtu mmoja ni mke wa mchungaji mkubwa tu. Sasa alikuwa amekuja kunitembelea.
Kuna tukio nilifanya.
Baya zuri.
Of course lilikuwa zuri nafikiri. Yaani walikuwa kuna sehemu wanaenda wakaniambia usipike chakula. Usipike chakula, sisi kwa tunakoenda tutakula. Wakaenda.
Na wewe ulitamani kuwapikia au ilikuwaje hapo?
Mi wakaenda nikawaacha wakaenda huko walikokuwa wanaenda. Lakini mimi nyuma huku Mungu akanisemesha pika chakula.
Ehe. Pika chakula.
Nikapika chakula cha kutosha tu. Nikaweka mezani. Sasa wakarudi kama saa 8 hivi. Lakini kurudi kwao wanaonekana kwanza walifikia mezani. Ilikuwa timu ya watu kama 8 hivi. Walifikia mezani. Kila mmoja anatafuna cha kwake mpaka sasa mwisho wa saa yule mama akasema, mama wewe ni zaidi ya nabii na mtume. Akasema mimi nimeolewa kwenye familia ya kitume, lakini hiki kitu sijawahi kukiona kwenye maisha yangu. Sisi wenyewe tumeondoka hapa tunaaga kwamba usipike.
Usipike.
Lakini tunashangaa tunakuta majungu yamefanyaje?
Umepika kwa sababu nasikia maelekezo ndani yako. Kwa sababu kile ambacho yamkini walitegemea kwenda kukipata kule yamkini walikikosa.
Inawezekana wakupata. Mimi sikuuliza mtumishi wa Mungu, sikuuliza.
Lakini walikula vizuri na kikubaki.
Sasa kesho yake akaniambia, mama, naomba hiyo nguo uliyovaa ili nichukue tabia ulizonazo.
Huyo anaelewa cha rohoni.
Anaelewa eh?
Anaelewa cha rohoni.
Yaani ulivyosema nimeikumbuka kweli hiyo. Aliniambia naiomba hiyo tena usifanyeje. Kwa hiyo niliitoa pale kwa sababu tulikuwa chumbani. Nikachukua ile nguo nikafanya nini?
Kwa sababu hii na sijui kwa nini tumefikia kwenye habari ya nguo, lakini ni kwamba watu wengi sana hawajui kusemesha habari ya nguo. Kwa sababu nguo unapoitoa dukani lazima uiondoe nafsi zote zile za uharibifu, ujipatanishe na hiyo nguo.
Yes.
Kwa sababu nguo unaweza ukashangaa kavaa nguo, kuna roho ya ajabu inaweza kaingia, alafu ukashindwa kuelewa ni kitu gani kimenani, kumbe kupitia tu nguo. Alafu wewe ni shuhuda pia, tumeomba na mabinti wengi, shida nguo, shida nakuta ni nguo.
Yeah.
Lakini unaweza kujikuta pia nguo hii unataka kumgaia mtu. Sasa wewe una maroho yako, si umeelewa eh?
Yeah. Ndiyo.
Yaani kuna namna ambayo upo, yani acha zile sifa nzuri, unaweza kawa una sifa nzuri ndio zitamsaidia, lakini kuna sifa ambayo haijawa nzuri.
Upo Lakini kuna vibaya navyo vimo humo.
Kwa hiyo unakuta unavyoibeba kuna mahali unabeba hizo roho pasipo mwenyewe kujua.
Hasira, unashangaa una hasira, mtu ukuwa na hasira.
Unashangaa una hasira. Lakini mbaya zaidi unaweza kujikuta kwamba pia mtu Mungu amemchukua, labda ilikuwa ni bibi shangazi. Yaani ni heri akupe akiwa hata hai kuliko uje uchukue tayari, yani mauti au Mungu akishamchukua alafu wewe unaibebeshwa ni kama urithi. Yaani umepewa kurithi ile nguo ambaye tayari huyo mtu ameshakufa, mnagaiwa kama familia au kama mtoto au kama shangazi mtu, chukua.
Hivi kwa nini huwa zinagawiwa?
Sijajua na watu tusiende tena kwanza huko, lakini kuna athari kwenye zile nguo. Mimi
Sasa tunazifanyaje? Ndio zinagawiwa, tunazifanyaje kwa faida ya mtazamaji?
mimi ushauri wangu pale ni kwamba lazima uondoe ile nafsi. Lazima uifue, fua mwilini, lakini kiroho pia lazima uifue. Ikishindikana, kama Mungu bado anaendelea, umeifua katika ulimwengu wa roho, umeiosha, umefanyaje? Tuseme ni maombi. Kwa kifupi nasema iombe.
Okay. Okay.
Ukiona bado moyoni mwako kuna shida, sio lazima uivae hiyo nguo. Unaweza ukajikuta umeichoma moto au unaweza ukajikuta umefanya kile ambacho unaelekezwa na Mungu. Lakini ni kwamba imebeba roho, yani imebeba nafsi ama imebeba taarifa zote za yule shangazi.
Ina maana imekubeba kwa maneno mengine, imekubeba. Yeah.
Afu mbaya zaidi unaweza kujikuta ni roho ya mauti ambayo umeibebelea pia na wewe, kwa sababu unaweza kukuta roho za mauti zipo kwenye familia zinatembea, zinatembea.
Yeah.
Kumbe unaweza kujikuta kwamba roho ya mauti inatembea kupitia mavazi mnavyogawana. Ndio mlango pekee pale.
Okay.
Si kama naeleweka hapo?
Nakuelewa, nakuelewa.
Anakufa mjomba, wanagawana. Unaweza ukashangaa kwamba mauti zinazokuja yani inafuatilia uzao wa kiume tu, wa kiume tu. Kuna agano limeshapita pale. Anakufa tu shangazi, mnagawana zinguo, mauti zinafuatilia tu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, kwa sababu kuna binti alikuja, walienda kwenye mazishi. Yeye kwenye hayo mazishi yeye alikuwa ni mjukuu.
Ndio.
Kwa hiyo mjukuu ni kazi yake kwenda kuwasha mishumaa kwenye kaburi kasha alivyozikwa yule bibi. Kwa hiyo sasa kisheria ama si kitamaduni ama kiimani yao, ile mishumaa iliyowashwa yote ile pale, ule mshumaa utakaye zima wa kwanza ndo nasema ndo mauti. Si nasema ule mtu atakufa wa kwanza katika wale wajukuu wote, mauti ikija ndo atakufa wa kwanza pale.
Hebu weka vizuri maelezo hayo.
Yaani hivi mshumaa si wamechomeka mshumaa, wamewasha.
Ndio.
Mishumaa si inawaka.
Mm.
Ule mshumaa wa kwanza utakaye zima.
Mm.
Kama labda mfano wewe Beatrice ndio ulichomeka ule mshumaa alafu ukazima.
Okay, ndo nilichokuwa nataka kujua hicho. Mm.
Ehe. Sasa mauti ina maana inamaanisha hivi, atakayekufa hapa wajukuu katika atakayetangulia kufa ni huyu ambaye umezima wa kwanza.
Okay, umezima wa kwanza. Mm.
Sasa yani hiyo ina maana hiyo ni roho ama ni imani ambayo inazunguka kwenye ule ukoo ama si ni kabila au sijajuaga, sijauliza swali au ni ukoo, ni ukoo eh.
Yeah. Ni ukoo, ni ukoo. Mm.
Kwa hiyo sasa yule binti kwa sababu anaelewa ile jambo,
Okay.
walivyowasha ile mishumaa, akili yake yote hakutaka kuondoka, alitaka kuangalia mshumaa wa nani utakayezima hapa.
Okay. Utakao zima wa kwanza. Okay.
Kwa hiyo sasa ina maana ukizima kwangu na mimi nakufa.
Yeah.
Kwa ile hofu imemjaa.
Ikawa imemjaa. Mm.
Kwa bahati mbaya ukazima wa mjukuu ambaye ni si nilikuwa ni mtoto wa mjomba wake, si mtoto wa nani, ukazima alikuwa ni wa kiume. Kwa hiyo kazima ule mshumaa, unayefuata wa kwake. Ile hofu ikamjaa sana, na imani katika ulimwengu wa roho, imani inatengeneza.
We, imani kitu kingine Irene.
Sasa katika kuendelea kuishi kusoma, alikuwa anasoma yule binti yule mwenzake yule ambaye aliwasha ule mshumaa alikuja kuwapata ajali.
Mm. Mm. Mm.
Alipopata ajali, yeye aliipokea kwamba sasa zamu inayofuata ni ya kwangu hapa.
Mm.
Kwa bahati mbaya alikuwa yuko chua kama amebeba mimba. Kwa hiyo sauti inamwambia hii mimba ndio utakayoondoka nayo. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba alivyokuja hapa ina ile hofu kwamba nakufa.
Mm.
Nikamwambia hawafi mtu hapa.
Yeah. Umeshakimbilia msalabani.
Na ukiingia kwenye maombi mauti imetokea kule, kwa sababu ni lango ningekuwa.
Unaiona spirit of death Okay.
Nikasema sasa kama wanajua hivi
Sasa ufunuo wanao wote au alipata neema yule tu?
sasa
Wengine wanao?
wakujua kwamba mshumaa.
Eh.
Sasa sijajua kama na wale wanaelewa au vipi, kwa sababu huyu ina maana akili yake ndio imani, akiendelea na hiyo imani ina maana mauti itamfuata kweli, kwa sababu tayari ameipokea.
Umeona eh?
Yaani yule ina maana ameipokea. Kwa hiyo sasa hapa ni kuivua na kumkatalia. Yaani kazi ilikuwa sio ndogo
Mm-hmm. Sasa hapo ni kafanya kwake yeye au kafanya na kwa
kwa imamu. Sasa hawezi, kwa sababu hata mwenyewe alikuwa hajiwezi, mpaka ina maana unavyokuja hapa ndio hizo siri zote zinajitokeza sasa. Ni maana kuvunja roho ya mauti kwake kwa sababu tayari alikuwa ameshaipokea.
okay. Mungu atusaidie.
Kwa sababu ina maana nimeruhusu mlango, nilikuwa akilala kiamka naambia nimeamka nimechanjwa. Kuna mtu amekuja kunikandamiza.
Maskini.
Sio kuna nini? Yaani unaona kabisa ni hofu ya mauti imejaa ndani yake.
Kwa hiyo ni hofu imejaa. Mm.
Kwa hiyo mpaka uivue hiyo roho akae saa aelewe.
Mm.
So kazi ndogo.
Mungu atusaidie sana.
Sisi tumefika wapi huko?
Irene, imebidi twende. Unajua kuna wakati mwingine tunaingia kulingana na namna somo lilivyo.
Sawa sawa tena.
Irene, tafuta Matendo ya Mitume 7:51 wakati nasoma haya maelezo. Madhara ya kutotahiriwa moyo. Madhara ya kutotahiriwa moyo. Mtu anaishi chini ya hasira ya Mungu kwa sababu ya kushindwa kupokea mabadiliko baada ya kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu tumelisikia, lakini hatubadiliki. Hatubadiliki. Kwa hiyo tunaishi chini ya hasira ya Mungu.
Umeshikilia imani na utamaduni.
Yes.
Umeshikilia sauti ya bibi.
Mungu anakuangalia anasema, mimi nimesema utailiwe moyo, unipende mimi. Leo bado umeshikilia kile cha babu alisema, bibi alisema, nani wangu alisema, nani alisema. Mungu anakuangalia anasema hapana. Hebu soma hii.
Mfano yani, mfano hapo tulikuwa tumezungumzia habari ya mavazi. Kuna binti ambaye alikuwa ni mjamzito.
Mm. Mm.
Nikamwambia ibidi ujiandae kwa sababu kishakuwa mzazi kutoka kwenda madukani kujiandaa inakuwa ni ngumu. Alafu pia huwa tunaandaa kwa imani kwa sababu mimba yake ilikuwa za shida. Kwa hiyo watoto walikuwa wanafia tumboni. Nikamwambia umejikabidhi kwa Yesu, mtoto hawezi kufia tumboni.
Mm, mm. Mm, mm.
Kwa sababu sasa hivi kwamba dunia pia imeturahisishia kwamba unaweza kutambua mtoto uliokuwa naye huko tumboni ni mtoto gani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wewe ukifikisha miezi 7 angalia mtoto ulionayo, afu ujue kwamba maandalizi unayofanya ni maandalizi ya namna gani, ya mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Akaenda kufanya
Ultrasound. Mm.
akaambiwa mtoto wa jinsia fulani. Basi anaye anatamani sana kwenda kununua pia nguo. Lakini mama yake akamwambia sisi hatunaga hiyo habari ya kununua nguo mtoto akiwa bado hajazaliwa.
Yeah. Yeah.
Kirudi kwa mume hatunaga hizo utamaduni au utaratibu ambayo mtoto ananunuliwa nguo bado yuko tumboni, hatunaga hiyo.
Yeah.
Nikamwambia sasa hapo tuna Mungu anasema imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa.
Nimekufa.
Kwa maana hiyo ukishikilia hayo maagano hayo, hivyo viapo, hizo sauti hizo, ina maana unatarajia kukosa mtoto sasa. Yaani ina maana kwamba unatarajia kukosa mtoto kwa sababu hawa waamini kama utazaa mtoto.
Na maana sasa hizo nguo inaweza zikaachwa zisivalishwe mtoto. Nikamwambia usikubaliane na hapo, toka yani hizo.
Toka hapo. Toka hapo.
Nikamwambia sasa nifanye, nikamwambia nunua. Kwa hiyo sasa tukaenda mjini tukaenda kununua hizo nguo kwa imani, nikamwambia zitakaa nyumbani kwangu kwa sababu ukiondoka nazo mtapoteza muujiza wa mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa, lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna vita ambayo si ya kitoto.
Yeah, kupitia hizo nguo.
Yani ni vita kabisa kabisa. Unaona hivi wewe umelala unaona kuna kitu kinakuja hivi kimejiumba kama yani moshi, lakini imejiumba staili ya mtu. Si kama naelewa?
Nakuelewa.
Kama yani tuseme kama wingu limejiumba staili ya mtu lakini la moshi, yani moshi hivi. Kwa hiyo lina mikono na miguu, kila kitu nataka uje kubeba. Sauti naambia akifanikiwa hiyo roho ikifanikiwa kuzoa zile nguo, muujiza mtoto umeondoka.
Tayari, ya, tayari.
Nikasema azoi nguo mtu hapa. Kwa ni maombi. Nikasema huyu kweli hizi nguo zingeenda naye nyumbani, muujiza mtoto ungenani. Nikasema mwisho siku anaanza kumwambia si tukwambia, si tulikwambia, si tukwambia. Ina maana tayari anaonekana kama amevunja masharti au amevunja.
Kwa hiyo Irene, kwa hicho unachokiongea, kuna watu wengi tumepoteza miujiza kwa sababu ya kushikilia.
Umependa muujiza kushikilia sauti,
Okay, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie Irene.
unashikilia imani ambaye ninakuja hata sasa hivi katika malezi una mtoto anavyokuwa, labda mtoto wa kiume kutokana na kabila au na labda ukoo, anavyokuja, unavyozaa mtoto labda wa kiume au mtoto wa kike, kuna namna ambayo wanazungumza kwamba mtoto akitanguliza meno ya juu, anapoanza kuota meno, kuna namna ambayo tayari wameshamweka kwamba huyu atakuwa na roho fulani, hairuhusiwi mtoto kutoka meno wapi juu.
Oh, ndio. Ya juu kabla ya chini.
Hiyo ni kazi ya Mungu. Kwa nini mpangie Mungu? Mungu yani, kwa sababu meno lazima atoke kwenye kinywa chote, lakini sasa Mungu ameamua labda aanze ya juu, ameamua ya chini. Kwa hiyo kila mtu anaangalia mtoto wangu ameanzisha kutoa meno wapi, chini ama juu? Kama juu si salama, basi heka heka, yani mtu atakuwa anaishi kwa hofu, sababu mtoto wangu ametanguliza meno ya juu. Anaambia haya, sisi uzao wetu wa kiume, mtoto wetu akizaliwa katika ukoo wa fulani huu, watoto wote wanatoga meno chini. Meno yakitoka ya juu, ujue mtoto si wa kwenye familia hii.
Ngoja nikwambie, mimi mwanangu wa kwanza nimemzalia kwetu, akiwa na miezi 2 akapata tetekuwanga.
Sasa
Watu wa kule Bukoba wakasema huyu sio wa huku, kwa sababu tetekuwanga haimpati mtoto ambaye hajafikisha miezi 9.
Wewe si wa huko. Unaona sasa, kumbe ni
Wakasema huyu sio wa huku. Walishtuka.
unaona imani sasa hizo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anateseka kwenye familia, ameambiwa mtoto si wa hapa, hawana uhakika mtoto, kumbe ni shida tu.
Wanasema huyu kweli ni huko huko, ni huyo, lakini huku unajua ni wasikilize, nikasema he, wanashangaa kabisa, miezi 2 tetekuwanga, anasema haijawahi kutokea kwa mtu wa huku, ni wa huku.
Je, kutokea huyo si wa huku, kwa hiyo arudi huko, ardhi anga imemkata.
Mwenzangu, tetekuwanga mtoto kichanga wapi na wapi? Wao wamezoea miezi 9 na kuendelea.
Kwa hiyo jamani, yani ili somo hili la nani hili limetupeleka mbali kidogo sana.
Isome Matendo hiyo 7:51.
Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51.
Mtu asiyetahiriwa moyo asikii chochote cha kimungu. Govi huzuia mambo mengi.
Na Mungu anasema enyi sauti yako au kauli yako naye nataka kunitoa kwenye nje mstari ngozi.
Pole pole.
Ngozi nazuia mambo mengi. Nataka kwenda mwilini. Mungu nisamehe. Mstari wa 51. Na Mungu anasema enyi wenye shingo ngumu, msitahiriwe mioyo ya wala masikio. Ngoja nirudie tena. Enyi wenye shingo ngumu, msitahiriwe mioyo wala masikio. Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, nanyi ni hivyo hivyo.
Rudia tena, rudia hilo andiko vizuri, mtazamaji atoke na kitu. Wengine ana
Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54, na Mungu anasema enyi 51, mnisamee.
51 Irene, 51.
Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnapopinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, nanyi ni vivyo hivyo.
Ndiyo, msiotahiriwa mioyo.
Enyi wenye shingo ngumu, tunaambiwa wenye shingo ngumu, tunao vya kwao, vya kwao, vya kwao, hawataki kuviachia.
Watu wameshikilia viapo vyao, maagano yao wameshikilia kweli kweli.
Ndio hiki anachokisema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio. Irene, moyo umegoma kutahiriwa, sikio limegoma kutahiriwa. Tutasikiaje vya kimungu? Tutapokeaje vya kimungu? Eh? Maelekezo ya kimungu hayatakaa kwetu kwa sababu tumeng'ang'ania vile vya kwetu. Na Mungu anataka tuviachie, tutahiriwe mioyo ili cha kwake kiingie, na cha kwake kikiingia tunavuka. Leo tunashindwa kuvuka kwa sababu tumeshikilia vya kwetu na shingo ngumu zetu, tumevikataa vya kwake.
Tumechukua vile vya zile enzi za mababu huko.
Ya, ndo tuko navyo,
Babu yenu alisemaga hivi. Na huyo leo anayesema hata huyu babu hamjuagi, anasikiaga tu hilo neno, hicho kiapo kinadakizwa, kinadakizwa, kinadakizwa.
wamelishikilia. Irene, hebu tafuta Wakorinto wa kwanza 2:14. Mimi nasoma Wakorinto wa kwanza 1:18 hadi 19. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Anasema atazikataa. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu. Tupo hapa sasa.
Kabisa.
Leo bado watu wameshikilia vya kwao, vya kwao, vya kwao, cha kimungu hawakitaki.
Amen.
Tutapigwa.
Tusome mstari wa mwisho, muda umetuacha.
Miwili tu tunamaliza. Isome Wakorinto wa kwanza 2:14.
Korinto wa pili mstari wa haya. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Na Mungu anasema basi mwanadamu.
Irene, somo hili sijalielewa kwako leo. Umekuwa mpole sana.
Sijajua upole huu uko wapi jamani.
Sijaelewa kwa nini.
Basi mwanadamu, si sura 14?
Ya.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Hapo majibu kabisa yani. Maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa
Hayatambulikani.
hayatambulikani kwa jinsi ya Roho.
Amina. Ebrania 4:2, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lililosikiwa halikuwafaa, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Neno bado halitufai. Kwa nini tumeshupaza shingo? Tumekaza shingo, hatutaki kupokea vya kimungu. Magovi yanazuia kupokea vya kimungu. Kwa hiyo mioyo yetu lazima itailiwa elini, whether tunataka hatutaki, mioyo itailiwa. Ikitailiwa mioyo, vinaingia vya kimungu, tunapona, kinapona na familia.
Tumepona. Na kipana wewe na kizazi kimepona.
Kumbukumbu 30:6 ametuambia. Bwana asifiwe.
Halo. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Hapo tuingie kwenye maombi, tuombe toba kwa ajili ya mioyo yetu. Mungu atutairi mioyo au tuondolee ngozi, si inaitwa ngozi, si inaitwa govi.
Govi.
Lakini kwa Kiswahili ni ngozi.
Lakini kwa Kiswahili sahihi ni govi.
Sawa. Tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, tumekuja mbele zako. Tumesikia Yesu jinsi ulivyotusemesha kupitia maandiko yako, e Bwana. Bwana Yesu, somo hili linahitaji neema kutoka kwako, kwa sababu Mungu ni kweli, mioyo yetu imekuwa migumu. Ni kweli wanadamu mioyo yao imekuwa migumu. Na tubu kwa ajili ya nafsi zetu, na tubu kwa ajili ya mioyo yetu, na tubu kwa ajili ya tabia. Naomba toba na rehema kwa ajili ya kila mmoja mmoja, Yesu Kristo. Maana yamkini kuna mahali anajitahidi kutoka kwenye hiyo roho iliyomshikilia anashindwa. Kumbe ni kunahitajika nguvu zako, kunahitajika neema yako e Bwana, kunahitajika bidii kukutafuta wewe ama kutafuta uso wako e Yesu. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya bidii na kuwa ndogo, tunashindwa kuinuka mahali hapo tulipo, tunashindwa kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine yenye nguvu yako e Bwana. Naomba toba na rehema Yesu kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Naomba rehema kwa ajili ya matendo mabaya ambayo tumeyafanya yamefanyika kuwa laana katika maisha yetu. Naomba rehema kwa ajili ya wazazi wetu, kizazi cha kwanza, yamkini mimi ni kizazi cha nne, yamkini mtazamaji ni kizazi cha pili ama kizazi cha tatu, hatujui e Bwana Mungu wa mbingu. Naomba toba kwa ajili ya hicho kizazi cha kwanza, maneno ama maagano ama madhabahu ambayo yalipandikizwa enzi hizo Ambayo bado kinatafuna kizazi hiki mpaka cha nne. Na tubu, naomba rehema Yesu Kristo kwa ajili ya kiapo ambayo aliapa huyu bibi, ambaye aliapa huyu babu. Yesu Kristo, naomba toba na rehema. Aliapa, anga likasikia, ardhi imesikia, miti ilisikia, kila kitu kilisikia, na hilo agano bado linaishi mpaka leo, lakini hatujui ni agano gani. Yesu Kristo anayetetelo hai, wewe unajua kuchunguza sirini. Hebu semesha kila mmoja mmoja mahali hapa, e Bwana, nenda kasemeshe kila mmoja, ukamwambie ni agano gani lilomshikilia ama ni roho gani ilomshikilia. Yesu Kristo, simama, maana wewe ni mtetezi. Yesu Kristo anayetetelo hai, tuondoe kwenye hayo maagano. Yamkini kuna agano lilifanyika makaburini, yamkini lilifanyika kwenye mawe, yamkini lilifanyika kwenye miti, yamkini lilifanyika ndani chumbani, yamkini kuna mahali walifanya agano hata kwenye vitanda vyao. Yesu Kristo anayetu hai, tunaomba toba kwa ajili ya hili e Bwana, tunaomba utuhurumie. Naomba rehema kwa ajili ya kila mmoja mmoja, naomba rehema kwa ajili ya ambaye anatembea na agano la kukatalia pasipo mwenyewe kujua. Naomba rehema kwa sababu huyo anatembea na agano la kuua pasipo mwenyewe kujua. Naomba rehema kwa ajili ya huyo anatembea na agano la roho mbaya kuua wenzake kiroho pasipo yeye mwenyewe kujua. Ni katika jina la Yesu Kristo anayetu hai, tupo tayari tufinyange kwa upya, tufinyange tena kwa upya e Bwana, tufinyange tena kwa upya. Finyanga mioyo yetu, finyanga nafsi, finyanga akili, finyanga kila kitu e Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo anayetu hai tunaomba Yesu, tukiamini wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu unayesikia, Mungu ambaye anaona sirini, Mungu ambaye anaenda kutusaidia e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo anayetu hai tunaomba tukiamini, hakika Yesu uko mahali hapa, umesikia haya maombi katika jina la Yesu, amen.
Amina. Barikiwe sana.
Amina.
Nashukuru sana kwa maombi mazuri. Mungu akubariki.
Amina, barikiwa sana.
Ila leo umekuwa mpole, sijui ni somo, sijui ni nini, sijaelewa.
Barikiwa. Lakini pia siko vizuri nahisi kiafya.
Okay, basi Bwana akuponye.
Najua nahisi ndio pia imechangia kidogo hapo.
Okay, Bwana akuponye. Akupe afya njema kamilifu.
Amen. Amina.
Kristo alikuja ili tuwe na uzima.
Amen. Na mimi naamini hivyo, ndio maana wala sikutaka kuisikiliza hiyo homa, nikaona nikae kwa Yesu.
Amina. Amen. Lete tano.
Amina.
Barikiwe
Mungu akubariki sana mtazamaji, tunakupenda mno, na mimi na wewe unatupenda, ndio maana unasikia neno la Mungu kupitia sisi.
sana sana sana.
Lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kucomment. Usisahau jamani, tunatamani sana basi mtuambie ni kitu gani kinachoendelea, hasa wewe hapo unahisi kama ni roho gani ambayo inatembea kwenye familia na unahitaji neema ya Mungu akufunulie kujua jinsi ya kuomba. Lakini ukitafuta msaada pia ni vizuri, sababu Mungu anakusudi kudondosha hili somo humu.
Yeah.
Kwa hiyo na msaada wako unaweza pia na Mungu atakupatia kupitia Beatrice au kupitia Irene. Kwa hiyo usisahau pia kusupport huduma. Yesu akubariki.
Amina.
Bye.
Bye. Tunampenda.
Amen.